Ngorongoro huruhusiwi kujenga nyumba ya kudumu, wanakaa kwenye nyumba za batibati na matope. Kule Ngorongoro huruhusiwi kulima. Kule Ngorongoro huruhusiwi kumiliki pikipiki huko, hata pikipiki huruhusiwi, chombo cha usafiri. Huko Ngorongoro huruhusiwi kufanya biashara. Sasa unaishije? Serikali ilisema kwa nini Watanzania wenzetu wakae hivyo? Kwa elimu tulioitoa wameelewa na wameanza kuhama. Awamu ya kwanza tumehamisha kaya 20 zenye watu 117. Awamu ya pili tumehamisha kaya 21 zenye watu 121. Awamu ya tatu juzi tumehamisha kaya 37. Kwa nini 37? Watu wanajitokeza wenyewe, wengi wanataka kuondoka, tukaongeza uwezo. Tayari wameshafika Msomera. Alhamisi ijayo tunahamisha kaya nyingine 37 zenye watu zaidi ya 150 na kitu. Hakuna aliyelazimishwa, wanahama wenyewe. Juzi tumehamisha madiwani wawili. Alhamisi ijayo anahama aliyekuwa mbunge na naibu waziri wa mifugo, kwa hiari yake, kwa tathmini yake. Ameangalia tunakokwenda, amejiona kwamba yeye kuwa sehemu ya uharibifu hapana, lakini pia anahitaji fursa. Na nyie mmeona waliohamia kule. Kule tumewapa fidia ya nyumba zao. Hata waliojenga nyumba ya kudumu tumewapa fidia. Wana uwezo wa kuja kujenga kwenye lile eneo nyumba nyingine mzuri, wala katazwi. Ana uwezo wa kuanzisha biashara. Na mimi nimeenda nimekuta biashara Msomera, duka kabisa, mtu amesha duka na anapata wateja wenzake. Fursa hizo ambazo kule hazipo. Leo ni siku ya kufurahi, siku ya kukirimiana, kutembeleana, kujumuika pamoja na ndugu na jamaa, lakini pia kutakiana heri kwa kufanya mambo yenye kumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mengi yamezungumzwa sana kwenye hotuba zilizotangulia hapa. Ni wajibu wetu sote kuzizingatia hotuba hizo. Viongozi wa dini na Mheshimiwa Mufti, nikupongeze sana na taasisi yetu ya BAKWATA kwa kazi mzuri inayofanywa ya kuunga mkono serikali yetu. Nimemsikia hapa naibu katibu mkuu akieleza mkakati mlionao wa kuiunga mkono serikali yetu katika utoaji wa huduma za jamii kwa jamii yetu, maji, afya, elimu. Mna shule nyingi tu za kidini za Kiislamu zinatoa elimu. Mna miradi mingi ya maji tunaiona huko tunapopita kwenye vijiji mbalimbali. Lakini pia sekta afya, mna zahanati, vituo vya afya na hospitali kubwa kubwa. Hili ndilo jambo kubwa ambalo pia serikali tunaendelea kuthamini dini zetu kwa sababu ya mchango wenu mnaotoa. Kwa Mheshimiwa Mufti, nikupongeze. Kwenye risala imeonyesha pia kwamba sasa mnajenga vituo vya afya na hospitali kubwa kule Mwanza na Kagera. Endeleeni pia na mikoa yote nchini. Huduma za afya zinahitajika, pamoja na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali yetu chini ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, bado mahitaji ni makubwa. Mchango wenu ni muhimu katika kuiwezesha serikali yetu kuwafikia wananchi huko huko waliko kupata huduma za afya bila kulipa gharama kubwa ya nauli kufata huduma mbali.
Sensa Waislamu jitokezeni tarehe 23 mwezi wa 8 kwa ajili ya kuhesabiwa, jambo ambalo ni maendeleo ya kila mmoja mmoja katika wananchi wa Tanzania. Ni maendeleo ya kila mmoja mmoja katika wananchi wa Tanzania. Sensa. Hata wewe nyumbani kwako kama una sensa unaishi katika maisha ya ajabu. Utaishi vipi bila sensa ya nyumbani kwako? Lazima ufanye sensa nyumbani kwako, ujue nina watoto 13, unapiga hesabu kwamba kila mtoto mmoja anakula robo kilo. Basi piga robo kilo mara 13, utajua kwamba ni kiasi gani ambacho unahitajika wewe kama baba au kama mzazi au kama mlezi kutafuta unga wa watu 13. Na mwisho ni watake mashehe waendelee kufanya kazi kubwa ya dini na kusimamia maadili na mmomonyoko wa maadili tunauona, lakini tusiwasahau wazee wetu ambao wametuwekea misingi iliyokuwa mizuri. Mwisho nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote neema kubwa na ajalie sikukuu hii yetu ya Eid al-Adha kuwa ni Eid yenye baraka, lakini amjalie na kuhifadhi mama yetu Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aendelee kutuongoza vyema